Of service and leadership, national development, that's our society, that's our mission. St. Jude Napara, the school we love. Oh Lord, hear this, our prayer, excellence our limit. Hear this, our prayer, excellence our limit.
Mwalimu mkuu wa shule ya Mtakatifu Tadeo Napara. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri ambayo tumepata mwaka uliopita. Tuliweza kupata mean score ya 6.474. Tukawa tumefanya bora zaidi tukilinganisha na mean score ya 2024 ambayo ilikuwa 5.464. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru washikadau wote ambao tulishirikiana nao kuwezesha matokeo haya kuwa jinsi yalivyokuwa. Kwanza nashukuru halmashauri ya shule. Pili nashukuru wazazi, nashukuru walimu na hata wanafunzi na jamii yote wakiwemo viongozi wa kisiasa kama Mheshimiwa Wamboka ambaye ni MP wetu, Mheshimiwa Jack Wambulwa ambaye ni MCA wetu kwa kutuunga mkono kwa kutupatia basari ambayo iliwezesha wanafunzi kusoma bila kutumwa nyumbani. Jambo muhimu ambalo lilifanya tukawa na haya matokeo mazuri ni umoja na ushirikiano. Walimu walishirikiana vizuri. We had that teamwork na ndio sababu tukawa na matokeo haya. Vile vile wanafunzi walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, na ningependa kuwahimiza wanafunzi wa mwaka huu waendelee kuwa na nidhamu nzuri ili matokeo yetu yaendelee kuwa bora. Ukiangalia our target for 2025 candidates was 6.223. Kwa hivyo we surpassed, tulifanya bora zaidi kuliko target ambayo tulikuwa tumeweka. Kuna baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo ni ulipaji karo. Wengi wa wazazi wetu ni wa kiwango cha chini, kwa hivyo mara kwa mara inabidi tuwatume watoto nyumbani ili waweze kuwakumbusha kuhusu malipo ya karo. Changamoto nyingine ni kuwa kuna miradi katika shule hii ambayo ilianzishwa hapo awali na haijakamilika. Kuna jengo kubwa la maanguni, kuna madarasa hayajakamilika. Kwa hivyo kuna haja ya kuhakikisha kuwa tunamaliza hii miradi ambayo ilianzishwa hapo awali, vile vile tuweze kuanzisha miradi mingine ya kuwezesha wanafunzi kusoma katika mazingira yaliyo mazuri. Wakati huu tunawasajili wanafunzi wa grade 10 na bado tuko na changamoto. Tumeambiwa kuwa wale ambao wameitwa katika shule zingine wanaweza chukuliwa katika shule zetu mradi wamekuja na barua ya shule ambayo waliitwa. Tumekuwa tukiwauliza wakija na hizo barua, tunauliza serikali iwakubali wajiunge na shule hii, lakini bado kuna changamoto. Wengi wameuliza, tumepata wanafunzi wengi sana kwa sababu ya matokeo mazuri, lakini bado tunangoja serikali itupe idhini ili waweze kusajiliwa katika shule hii. Kwa niaba ya wenzangu ambao wanapitia hii changamoto, tunaomba Wizara ya Elimu irudishe mfumo tuliokuwa nao hapa awali, ambapo tulikuwa tunawasajili wanafunzi alafu baadaye wanaidhinisha. Hiyo itakuwa rahisi kuliko wazazi wanakuja na hawaelewi kuwa mtindo umebadilika. Wengine wanalalamika, wanasema kuwa tumewanyima nafasi katika shule zetu.
I'm Sako Evans, the DOS St. Jude Girls Napara, the Center of Excellence. We are glad you are here and we are happy that we received the results for 2025 candidates, a great improvement which is a great milestone in our school.
These good results are attributed to the great discipline of our learners, the commitment of the teachers, and the dedication of the learners too. Timely syllabus coverage made us achieve this great milestone. So with the commitment and the dedication again, we are sure that this year we are going to move to greater heights.
Thank you. I'm Hamete Shalin, the Deputy Captain of St. Jude Girls High School, Napara. We are glad as the family for the last year's candidates. They have really made us glad. We appreciate the commitment of the teachers and also the discipline of the students. We are hoping that God will also made us proud this year, and we pray we shall be glad.